Hey, y'all, come look at this.
Hi, are you good? Tumekubaliana nini jana? Leo ni siku ya matendo ya upendo na imani. Okay? Please be the change you want to see in people. Unataka watu wawe responsible? Start by being responsible yourself. Unataka Mungu akupe baraka ya kupewa? Anza kwa kutoa wewe ulicho nacho. Wewe unachokiona ni cha kawaida, kwa mwingine is everything. Alafu nimegundua kuna watu, kwa sababu unamuona mtu ana smartphone, kwa sababu unamuona mtu ana simu kubwa, kwa sababu unamuona mtu yuko online, unamuona yuko mtandaoni, unaona ana post, you believe hawa watu maisha yao yako sawa. You believe hawa watu wana kila kitu. You believe mtandaoni hakuna watu wenye shida. My friend, my friend, my friend, mzungu hakukosea aliposema never judge a book by its cover. Watu wapo huku mtandaoni wanahitaji upendo, wanahitaji kushika mkono hapa na pale, wanahitaji ideas, wanahitaji kusikilizwa. Wapo watu mtandaoni ambao pia wanaweza wakahitaji msaada wako wewe au wa kwangu au wa serikali au vyovyote vile. Just because unamuona mtu mtandaoni usiamini everything is just fine. Kuna watu ni single mothers, alikuwa na mume wake amepata matatizo, ameenda kuanza upya. Kwa sababu ametoka kwenye ndoa ameenda kuanza upya, amechoka kupigwa na simu atupe. Sio kweli, sio kweli. Kwa hiyo jamani, kisa tu unaona watu wako huku mtandaoni usidhani hawana matatizo. Watu wanayo matatizo na wapo mitandaoni. Mimi nakumbuka siku ya ufunguzi wa Kigamboni, kuna dada alikuja, nitamweka hapo mumuone, alikuwa anacheza sana. Nikasema this is not normal, hii level ya confidence ni kiboko. Lakini baada ya kumuuliza pale ndo anasema alikuwa hana hata 100. Lakini ukiangalia video yake Insta, unaweza ukasema she has everything, eh? Kwa sababu anapost video ina quality nzuri. Lakini nilimpa sijui dola 200 mia sijui ngapi, but she was very very happy and grateful. Guys, guys, hata huku mtandaoni wako watu, ndio maana niliwaambia msiamini sana vitu mnavyoviona mtandaoni. Unaweza kumuona mtu mtandaoni ukamuonea wivu, kumbe inabidi umuone huruma. Kwa tushikane mikono sisi kwa sisi without judging. Sawa eh? Leo ni siku ya matendo ya imani. Naelekea Niffer Beauty kutoa vile vitanda ambavyo tumekubaliana kwa vipenzi vyangu, followers wangu ambao wamekuwa wakinisupport, na huenda wengine walikuwa wameamka kusali saa 9 usiku, Mungu akawajibu maombi yao hapo hapo. So let's go.